Mada ya leo tunaangalia mpinga Kristo, sehemu ni ya tatu. Kwa hivyo mahali ulipo, karibu sana kwa kipindi cha leo cha mpinga Kristo, sehemu ni ya tatu. Kwa hivyo nazidi kuwaalika na waalika wote ambaye munafika na wale wanasikia wakiwa nyumbani. Wakorinto ni wa kwanza, sio Wakorinto, waraka wa kwanza wa Yohana 2 aya yake ni ya 18. Leo ni mpinga Kristo, sehemu ni ya tatu. Jana tuliangalia Sabato ya Mungu iliweza kubadilishwa na Mungu hakupendezwa nayo, na wengi wamefumba macho yao wasiweze kuangalia Sabato za Mungu. Pumzi ya Mungu inasema nini?
Inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ehe, ndio. Wasoma wapi?
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 18 inasema, watoto, ni wakati wa mwisho.
18. Twende nini? Watoto ni wakati wa mwisho.
Kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
Vile mmekuwa mnasikia mpinga Kristo anakuja, ndio
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo, si usome?
Inaendelea ikisema, kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Ndio. Kwa sababu hii tunajua ni wakati wa mwisho. Kwa nini?
Walitoka kwetu,
Hawa walitoka kwetu
lakini hawakuwa wa kwetu.
kwa sababu hawakuwa wa kwetu.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangelikaa pamoja nasi.
Wamefanya nini? Piga 22.
22 inasema, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Twende. Nani aliye mwongo ila yule anakana Yesu ni Kristo? Huyo
Ndiye mpinga Kristo,
ndo mpinga Kristo.
yeye amkanaye Baba na Mwana.
Amemkana Baba na amemkana na Mwana.
Na Mwana.
Amekana Baba na Mwana kwa njia gani? Wamekana ibada ya Mungu, wamekana mpaka Sabato ya Mungu. Malaki 2 aya yake ni ya 7.
Inasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa,
Inawapasa midomo ya mapasta iweze kuhifadhi maarifa.
tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake,
Twende. Na watu wanapaswa kutafuta sheria kinywani mwa wachungaji.
kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Kama wao ni wajumbe wa Mungu, Mungu anahitaji waweze kutoa sheria ndani ya kinywa chao. Sasa ule pasta anasimama anakuambia sheria ziliisha, Sabato ya Mungu iliisha, ni mkora. Yeye sio mjumbe wa Mungu na Mungu hatumi watu kama hao. Sasa angalia leo tunapoingia mpinga Kristo sehemu ni ya tatu, kuna mambo ambayo nataka tuweze kuyaona. Pembe hii ilijitukuza na ikajiinua sana, si Danieli 7:25. Baada ya kuvunja sheria, tunaangalia pembe hii ambayo ilikuja na ikanena kinyume cha Mungu. Ilisema nini?
Kitabu ni Danieli 7:25 inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
7:25, twende. Ndio pembe huyu atanena maneno kinyume chake aliye juu, ndio,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
na atadhoofisha kuwaua watu wa Mungu. Hiyo tunaiangalia leo, mateso ambayo watu wa Mungu walipitia, maana alisema atadhoofisha watakatifu wa Mungu na atawaua watakatifu.
naye aliye juu.
Sasa tunaangalia aliua watakatifu kwa njia gani? Inaendelea kisoma nini?
Inaendelea ikisema 25 hapo, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Twende. Ehe. Atanena maneno kinyume cha Mungu
atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
na ataweza kudhoofisha watakatifu wa Mungu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Twende. Na atabadilisha majira na sheria. Huyu aliamua, pembe hii iliamua kunena kinyume cha Mungu. Zaburi 72 aya yake ni ya 5. Pembe ikaamua kunena kinyume cha Mungu, atanena kinyume cha Mungu na watadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Leo tunaangalia mateso ambayo Wakristo walipitia kupitia kwa system hii ya Kiroma. 72:5 inasema nini?
Kitabu ni Zaburi 72:5.
Twende.
Watakuogopa wakati wote wa kudumu jua, na wakati wa kung'aa mwezi, kizazi hata kizazi.
Ehe. Piga yake ni ya 5.
5 inasema watakuogopa wakati wote wa kudumu jua.
Ehe. Haya, piga yake ni ya 10. Haya yake ya 10 inasema nini?
Ya 10 inasema wafalme wa Tarshishi na visiwa na walete kodi, wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipawa.
Ehe. Twende. Piga 75:5. Hebu 75:5 inasema nini?
Inasema watakuogopa wakati wote.
Ehe. Unapiga 75:5.
Samahani, 75:5.
Eh. Ndio.
Msiinue pembe yenu juu,
Hiyo ndio nataka. Mungu anasema tusiinue, watu wasiinue pembe yao juu. Twende.
wala msinene kwa shingo ya kiburi.
Na wala msinene kwa shingo ya kiburi. Huu ufalme ukainua pembe yake juu na wakaanza kunena kwa shingo ya kiburi, wakanena kinyume cha Mungu, wakawadhoofisha watakatifu wa Mungu. Hiyo hiyo 75 aya yake ni ya 10. Inasema nini?
10 inasema pembe zote za wasio haki nitazikata,
Ndio. Mungu anasema pembe zote za wasio haki ataweza kuzikata. Hilo.
na pembe za mwenye haki zitainuka.
Kwa hivyo kuna pembe za wasio haki ambazo Mungu atazikata. Wapendwa, Mungu alizikata kwa njia gani? Maana leo tunaangalia mnyama atokaye kuzimu. Huyu mnyama atokaye kuzimu naye pia alifanya nini? Kitabu ni cha Ufunuo, Ufunuo 11 aya yake ni ya kwanza. Mnyama atokaye kuzimu. Leo tunaangalia, wengi wanachanganyikiwa sana, lakini leo lazima tujue mambo ambaye Mungu alizungumza watu wake waweze kuelewa.
Matokae kuzimu.
Ile sawa nini?
Kitabu ni Ufunuo 11:1.
11:1. Wele
Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Yohana akapewa mwazi kama fimbo, akaambiwa nini?
na akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Twende. Yohana akaambiwa aweze kuinuka na alipime hekalu la Mungu. Twende.
na madhabahu na hao wasujuduo humo,
Ehe. Pima hekalu la Mungu na pima madhabahu na wale wanaofanya ibada ndani yake. Ile ndio ikisema nini?
na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime.
Aliambiwa wewe pima ndani, lakini nje, behewa lililo nje ya hekalu usilipime, wachana nalo. Nje usipime, lakini ndani uweze kulipima. Behewa lililo nje ya hekalu wachana nalo. Kwa nini wachane nalo? Soma.
Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo,
Kwa nini mataifa wamepewa hiyo hiyo, usipime, hiyo ni ya mataifa. Endelea.
nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42.
Watu hawa watakanyaga mji mtakatifu miezi 42. Soma.
Inaendelea na kusema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili,
Twende. Baada ya kukanyaga mji mtakatifu kwa miezi 42, Mungu anasema atawaruhusu mashahidi wake wawili. Leo tunataka kuangalia hawa mashahidi wa Mungu wawili ni akina nani? Soma.
nao watatoa unabii siku 1290,
Hawa mashahidi ambaye ni mashahidi wa Mungu wawili watatoa unabii juu ya dunia siku 1260. Soma.
hali wamevukwa magunia.
Watakuwa wamevikwa magunia. Mashahidi hao wawili watatoa ushuhuda na watatoa unabii siku 1260, lakini watakuwa wamevikwa. Nataka usikize taratibu. Yohana anaambiwa apime behewa la hekalu, apime ndani, lakini nje Awachie mataifa, asipige nje. Halafu anasema ya kwamba akapewa mwanzi kama fimbo, na akaona mashahidi wawili wa Kristo, mashahidi wawili ambao mashahidi hao wawili ambaye Yohana aliwaona, Mungu anasema kwamba watatoa unabii miezi 42. Twende taratibu, maandiko yanaendelea ikisoma nini?
4 inasema, hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi.
Ehe, ati hawa mashahidi wawili ambaye watatoa unabii, Mungu anasema hawa ndio mizeituni miwili, mizeituni miwili. Sasa angalia, nilikwambia Mungu ananena kwa mifano. Shikilia tu hapo, twende Hosea 12 aya yake ni ya 10. Mungu ananena kwa mifano. Mizeituni miwili ameonyeshwa na watatoa unabii, na hawa mizeituni miwili tunataka kujua hawa mashahidi wawili wa Mungu ni wagani. Biblia inasema nini?
Hosea 12 ya 10 inasema, pumzi inasema, tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Aya yake ni ya 10. Tena ehe, 8 na Mungu amenena na manabii na akaongeza maono, na kwa utumishi wa manabii ametumia mifano. Sasa Yohana akaona mizeituni miwili. Alipoona mizeituni miwili, turudi pale uliacha kitabu cha Ufunuo 11 mahali uliachia, nataka uangalie mizeituni miwili hiyo ambayo itakuja na itatoa unabii wake. Maandiko yanasema nini?
Ine inasema, hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi.
Twende soma. Vinavyosimama mbele za Bwana wa nchi. Twende.
Na mtu akitaka kuwadhuru,
Mtu atakayetaka kudhuru mizeituni miwili, yaani mashahidi wa Mungu, wakati mtu atataka kuwadhuru, nini itafanyika?
moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao.
Moto utatoka katika vinywa vya mizeituni miwili na kuwala. Inaendelea ikisema nini?
Na mtu akitaka kuwadhuru,
Mtu akitaka kuwadhuru, ndio
ndivyo impasavyo kuuawa.
hivyo ndivyo na yeye ataweza kuuawa, yule ambaye atadhuru mizeituni miwili, yaani mashahidi wawili wake Mwenyezi Mungu watakaotoa unabii. Biblia inaendelea ikisema nini?
Inaendelea ikisema, 6,
Twende. Ehe,
hao wana amri ya kuzifunga mbingu
hawa mizeituni miwili wako na amri ya kuzifunga mbingu ile
ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao,
ndio mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
katika za unabii wao.
Endelea.
Nao wana amri hii juu ya maji kuyageuza kuwa damu
Mizeituni miwili wako na amri juu ya maji kuigeuza iwe damu.
na kuipiga nchi kwa kila pigo,
Endelea kusema nini? Na kugeuza nchi kwa kila pigo.
kila watakapo.
Twende. Kila watakapo.
7 inasema, hata watakapomaliza ushuhuda wao,
Ndio wakati mizeituni miwili watamaliza ushuhuda wao, nini itafanyika?
yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao,
Yule mnyama atakayetoka katika kuzimu atafanya vita na mizeituni miwili. Twende.
naye atawashinda na kuwaua,
Na atashinda hawa mizeituni miwili na ataweza kuwaua. Soma.
na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu
Mizoga yao itakuwa katika njia ya ule mji mkuu,
uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri.
utakaoitwa kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri.
Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa.
Tulia. Mungu akasema ataleta mashahidi wake wawili, lakini mashahidi wake wawili watatoa unabii, na mtu ambaye atataka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwateketeza. Halafu inasema mashahidi hao wawili watakuja na mnyama anayetoka katika kuzimu atafanya vita nao. Sasa swali ni Mizeituni miwili ni nini? Kitabu cha Zekaria, Zekaria ile aya yake ni kwanza mstari wa kwanza. Mizeituni miwili hiyo na ni nini inafanyika? Ndio maana Mungu anaangalia, anasema ya kwamba watu watatokea na watafanya vita, na mnyama atokea katika kuzimu atapigana na mizeituni miwili na kushinda, na mizoga yao itakuwa katika mji ule mkubwa uitwao kwa jinsi ya Roma, Sodoma na Gomora. Nataka leo tuangalie kwa nini alisema kwa jinsi ya Roho Sodoma na Gomora. Kwanza tuelewe mizeituni miwili ndio nini? Maandiko yanasema nini?
Kitabu ni Zekaria 4:1 inasema, na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili,
Twende soma. Malaika ambaye alizungumza na Zakaria akamjia mara ya pili, akamwambia twende.
akaniamsha kama mtu amshavyo katika usingizi wake,
Akaamshwa kama mtu anayeamshwa katika usingizi wake. Soma mbele.
akaniuliza, unaona nini?
Zekaria akauliza, unaona nini? Twende.
Akasema, nimeona na tazama, kinara cha taa cha dhahabu tupu,
Ehe, soma. Akaona pia naye yale Yohana aliona, pia Zekaria anaonyeshwa, akaona kinara cha taa cha dhahabu tupo. Soma.
kina bakuli juu yake
Na kuna bakuli juu yake. Twende.
na taa zake saba juu yake.
Na ilikuwa na taa saba juu yake. Soma.
Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake,
Twende. Soma. Na akaona mizeituni miwili karibu yake. Twende.
mmoja upande wa kuume wa lile bakuli
Mmoja pande wa kiume wa lile bakuli.
na mmoja upande wake wa kushoto.
Endelea.
Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
Nini? Twende. Soma. Nini? Hii mizeituni miwili ni nini?
Ndipo malaika aliyesema nami akajibu
Malaika akaambia ya Zekaria, soma.
akaniambia, hujui vitu hivi ni nini?
Nini? Aujui hii mizeituni miwili ni nini?
Nikasema, la, Bwana wangu.
Ndio. Soma. Endelea.
Akanijibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli.
Nini? Soma. Ati mizeituni miwili ni neno la Mungu. Sasa angalia, Mungu akasema hako na mashahidi wake wawili ambao watatoa unabii hata mvua isinyeshe, na mashahidi wake ni neno lake, yaani Agano Jipya na Agano la Kale, mashahidi wa Mungu. Lakini anasema kuna mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita na neno la Mungu na watashinda. Biblia zitachukuliwa, zitachomwa na mizoga yao itakuwa katika mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya Roma, Sodoma na Gomora. Sasa angalia, Sodoma na Misri. Sasa angalia, maana ikafananishwa mnyama huyo anayetoka kuzimu. Swali, mnyama anasimamia nini kwa Biblia? Danieli 7:17. Maana kuna mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita na neno la Mungu, yaani mizeituni miwili ambaye ni neno la Mungu. Kitabu ni cha Danieli 7 aya yake ya 17.
Inasema,
Ndio
wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
wanyama wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Maana ya mnyama kwa Biblia ni wafalme wanne ambao watatokea duniani, akiwa mmoja siupiga yake ya 23
Samahani, 7:23 inasema, neno linasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
7:23, hiyo hiyo Danieli. Ndio. Ehe, ndio. Ati mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Sasa angalia, ufalme utakuja na utapigana na neno la Mungu, utapigana na Biblia, mashahidi wawili wa Mungu, Agano Jipya na Agano la Kale. Wapendwa, leo tunavyozungumza watu wameipinga Biblia, hawaitaki, hawaisomi Biblia, wameikataa, wataipinga. Nyinyi ni mashahidi. Hata leo askofu anasimama anasema kwamba Biblia hii inafaa itolewe, ni ya kitambo, ibadilishwe. Yesu aliwaona hawa na akawaita, akawapatia mifano miwili, wakawa kwa jinsi ya kiroho Sodoma na Misri. Sasa angalia, wacha nikuonyeshe mwisho wa dunia. Neno la Mungu wameanza kulipiga vita. Zamani walichoma, leo wanataka kuikoroga na kuibadilisha. Hata kuna makanisa mengi sana wako na Biblia zao, hawatumii Biblia, wengine wanatumia. Ukiangalia kwa mfano watu ambaye ni wa Jehovah Witness wako na Biblia yao ambaye mahali inasema dunia itaisha, wanatoa. Mahali Mungu anaitwa Bwana wanatoa, anaweka Yawe. Wamebadilisha ifiti maneno yao, na ndio Mungu akasema mnyama atokaye kuzimu atafanya vita na neno la Mungu na watashinda. Haya maneno wanasema watatoboa. Ndio tunawaambia leo, nunueni hard copy za Biblia, kaeni nazo nyumbani, wachaneni na Biblia za simu, maana saa yote unaambiwa update. Unajua una update nini? Vita hiyo. Wakaitwa kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Mbona walifananishwa na Sodoma? Kutoka 5 aya yake ni ya pili. Tabia ya Sodoma ilikuwa gani? Hebu angalia, maana hii ni system ya mwisho duniani. Tabia ya Sodoma na Gomora ama tabia ya Misri ilikuwa gani? Wacha tuanze na ya Misri. Tabia yao ilikuwa gani? Kutoka 5 aya yake ni ya pili. Maandiko yasema nini?
Kitabu ni Kutoka 5:2.
Twende nini?
Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake?
Hata hii ni sauti ya Farao. Farao akasema, kwani Bwana ni nani hata nisikize sauti yake? Leo hii watu wamekataa sauti ya Mungu, wanasikiza sauti za wanadamu. Farao akasema, kwa hivyo system hii ama tabia hii iko duniani wakati huu tunaishi. Watu wanauliza, kwani Bwana ni nani hata tusikie sauti yake? Wapendwa, Matendo ya Mitume 5:29, mitume walisema hivi na wakaonya wanadamu. Tabia ya Misri, walikataa kusikia Mungu, walikataa neno la Mungu. Tabia wa Misri hata leo iko katika dunia hii tunaishi. Watu wamekataa sauti ya Mungu, wako na mambo yao. Si usome
Kitabu ni Matendo ya Mitume 5:26 na 9 inasema, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
29 9. Ehe, twende. Petro na mitume wakajibu akasema, wanadamu tunapaswa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Lakini leo watu watatii wanadamu, wanawachana na Mungu. Mwanadamu amesimamisha Jumapili, watu wametii, wameacha Jumamosi, Sabato ya kweli ya Mungu. Wanasema kwani Bwana ni nani hata tuisikie sauti yake? Na ndio Yesu akasema watu kama hawa wanapotea kwa sababu hawajui maandiko. 22:29 kitabu cha Mathayo. Leo nataka nikuonyeshe mnyama atokao kuzimu alifanya vita na neno la Mungu na akashinda. Nyakati za mwisho watu wanaenda kunyang'anywa Biblia. Watu leo hii hawanunui Biblia, zinazochapishwa baadaye zitakuwa zimebadilishwa. Na kuonyesha hata zingine zimebadilishwa saa hii, na kuonyesha leo zile tayari zimebadilishwa. Maandiko yanasema nini?
Kitabu ni Mathayo 22:29 inasema, je, mwamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake?
Aya yake ni 29. Twende. Unasoma wapi?
Mithali,
Mathayo.
samahani.
Mathayo 22 aya yake ya 29. Tabia ya Sodoma Watu walikataa kumsikia Mungu. Hata leo watu wamekataa mafundisho ya Mungu, wanafuata wanadamu. Sitakuonesha hapo uone. Pumzi ya Mungu ya Israeli.
Inasema 29 inasema, Yesu akajibu akawaambia,
Ndio. Ehe. Yesu akajibu nini?
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko,
Watu wanapotea.
kwa sababu hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Maandiko ukijua utajua uweza wa Mungu. Lakini leo watu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko, hawasomi. Niliwaambia watu walinyang'anywa Biblia wakapewa vitabu za makanisa. Badala watu wasome Biblia walinyang'anywa. Washiriki hampaswi kuingia kanisa na Biblia. Watu wakanyang'anywa Biblia wakapewa vitabu za makanisa. Kitabu ya kanisa unaambiwa lazima usome. Watoto wanaanza kufunzwa wakiwa wadogo, waanze kushika madarasa, vitabu za makanisa washike yote, wanaanza kufunzwa washike katekisi yote, wanashika kwa akili, lakini Biblia watu hawashiki. Nilikuwa naambia wale wa kwetu kule Western, wao kazi yao ni kutengeneza ngoma. Kuna hii ngoma ndogo, kuna hii ngoma kubwa. Sasa mtoto ako mdogo anajua kupiga ngoma na Biblia hajui. Hata watu wazima hawaendi kanisani na maandiko, hawana Biblia. Pasta amesimama, pasta mzima anatoa kabaibo kadogo kanaitwa Gideon, hii ya bluu, injili ya mguu mmoja. Alafu unasema uko na Biblia. Ukiambiwa soma Danieli utasoma wapi? Yesu anasema tusome Biblia, tusome Danieli. Wewe uko na Biblia ya Gideon ya mguu mmoja.
Ile ya mguu mmoja.
Watoto wamejua kupiga drums, lakini Biblia hakuna mtu anawafunza. Tabia ya Wamisri. Na tabia hii ilifanya Mungu akatoa wana wa Israeli huko, kwa sababu walivyokataa Biblia, hata ibada ya Mungu waliikataa. Kutoka 8:25 walikataa hata ibada ya Mungu. Angalia. Na ndio Mungu akasema, ninawatoa watu wangu huko, hata nyinyi mnapaswa kutoka kwa system hiyo mbaya ambaye Biblia watu imeanza kukorogwa. Sina kuonyesha maandiko ya Ismaili
Kitabu ni Kutoka 8 ya 25 inasema, Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia,
aya yake ya 25. Mbele Farao huyo akaita Musa na Haruni akawaambia nini? Twende,
nendeni mkatolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii.
endeni mtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Soma
Inaendelea ikisema, Musa akasema,
nini? Musa akaambia Farao,
haitupasi kufanya hivyo,
hatuwezi toa ibada tukiwa Misri.
kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri.
Nini? Na lazima tuchomoke, tusifanye ibada ya Mungu tukiwa Misri. Mungu akaambia lazima tutoke. Leo hii watu wanafanya ibada bado wakiwa Misri, hakuna mahali mnaenda. Mungu akakataa, Musa akakataza Farao, hatuwezi fanya ibada na machukizo ya Wamisri, ambaye Wamisri walipinga neno la Mungu. Inaendelea ikisema nini?
Inaendelea ikisema, Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri.
Twende nini? Twende
Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe?
je, endelea, endelea.
La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani,
Musa akaambia Farao, lazima tuchomoke twende safari ya siku 3 jangwani, ndio
tumchinjie dhabihu Bwana
ili kwamba tumchinjie dhabihu Bwana. Soma.
wetu kama atakavyotuagiza.
Kama vile atakavyotuagiza. Soma.
Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende
Ile nitawapatia ruhusa mkafanye ibada
ili mchinjie Bwana, ili mmchinjie dhabihu Bwana
ili kwamba mchinjie dhabihu Bwana. Soma.
wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Twende, msiende mbali sana.
Haya,
Ati hata Farao akaitisha prayer request aombewe. Musa alimkataza. Watu wengi wanafanya ibada na wako na prayer request za shetani. Usiende sana, wewe rukaruka tu huko. Wewe karibia tu hapa, ita Yesu na usiende, karibia tu hapa. Prayer request za shetani. Mungu alikataza. Tabia kwa jinsi ya roho, Sodoma na Misri. Wacha tuangalie sasa Sodoma nayo nini ilikuwa pale? Maana hawa walifanya makosa. Jambo lingine, hawa wakakosa, watu wa Sodoma. Maana kuna hizi roho mbili lazima ziwe siku ya mwisho. Roho ya kwanza ni ya watu ambaye wamekataa neno la Mungu, na roho ya pili ambayo inafunga historia ya dunia ni watu hao wa Sodoma ambao wamekataa neno la Mungu na wanafanya mambo mabaya. Hawa Mungu aliwaona hawa, na ndio Yesu akasema yatakuwa hivi jinsi yalikuwa. Situende kitabu cha Luka, Luka 17:26. Yesu akasema itakuwa hivi nyakati za mwisho. Kuna roho za mwisho, watachoma Biblia, watakataa Biblia. Na jambo la pili, kutakuwa na tabia ya Sodoma siku za mwisho, tabia ya Kisodoma. Maandiko yanasema nini?
Kitabu ni Luka 17:26.
Twende.
Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Ndio Yesu alitoa unabii akaanza kuelezea kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku ya kuja kwake Mwana wa Adamu. Soma
Inaendelea ikisema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku katika siku zake mwana wa Adamu.
nini? Twende.
Walikuwa wakila na kunywa,
Watu walikula na kunywa,
walikuwa wakioa na kuolewa,
walioa na kuolewa.
hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka
Twende. Kitabu ni cha Mwanzo 19 aya yake ni ya kwanza. Angalia tabia ya Kisodoma, maana Mungu anasema hizi roho mbili ndio zinafanya kazi nyakati ya mwisho. Maandiko yanasema nini?
Kitabu ni Mwanzo 19:1 inasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni,
19:1. Nini? Ndio malaika wawili wakaja Sodoma jioni. Twende,
Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
endelea.
Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki,
Lutu akakimbia akaenda kulaki malaika wale. Soma.
akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu,
Akainama kifudifudi. Nini? Twende. Karibuni mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu na
mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu.
twende. Wapendwa, Lutu akakaribisha malaika kwa sababu aliwaona, akawaambia karibuni, karibuni muingie nyumbani. Wakati watu wa Sodoma waliona malaika hao, ni nini walifanya? Siuendelee hapo, mstari wake ni wa 5.
5 inasema, wakamwita Lutu wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja usiku kwako usiku huu?
Twende. Ehe, nini? Hebu hapo hapo, imeenda mbele sana. Hebu hapo liachia ya yake ya pili ama ya tatu.
Ilikuwa ya pili, lakini inamalizia na kusema, wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Soma hiyo ya pili. Twende. Ehe, nini? Ehe, malaika walikataa kwa sababu walitumwa waangamize Sodoma. Ibrahimu amebaki na Yesu, anatetea watu wa Sodoma. Ibrahimu anaambia Yesu, kama Sodoma kuna watu 45 wanaokucha utaangamiza wote? Yesu akamwambia hapana, na kama watabaki 20, alienda mpaka watatu. Alipokuwa anaangalia, anaona Lutu yuko pale Sodoma, na Mungu ametuma malaika waharibu mji wa Sodoma. Walipofika, kwa sababu wa Sodoma walikuwa na tabia mbaya, malaika wakasema hatutaingia ndani Lutu, wacha sisi tukae nje, tutakaa hapa usiku kucha, tunataka kuona tabia ya watu hao. Maandiko yanaendelea ikisema nini?
Inaendelea ikisema, akawasihi sana, nao wakaja
Twende. Ehe. Akawasihi sana nao wakaja. Soma.
wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala.
Wakaingia kwa nyumba. Twende. Ndio. Twende.
4 inasema, hata kabla hawajalala,
Ehe. Kabla watu hao hawajalala, ndio
watu wa mji, wenyeji wa
watu wa mji wa Sodoma
Sodoma wakaizunguka nyumba,
ndio wakazunguka nyumba ya Lutu.
vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote.
Ehe. Watu wote waliotoka pande zote, soma.
Wakamwita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Wakaambia Lutu, kuja. Mbili. Wale watu walikuja kwako wako wapi? Soma.
Watoe kwetu tupate kuwajua.
Watoe kwetu tupate kufanya nini?
Kuwajua.
Sio kuwajua majira. Kiswahili sanifu, unapoambia mtu unamjua unakosea. Hauwezi mjua mtu, unamfahamu.
Namfahamu
Ukisema unamjua, mwanzo Mungu anasema Adamu na Hawa, Adamu akamjua mke wake Hawa, wakazaa nani?
Kaini.
Hiyo ndio kujua mtu. Sasa usiambie watu unawajua, unawafahamu. Sasa Hawa wakaambia Lutu, wewe chomoka, kuna wanaume wawili waliingia hapa, tunataka kuwajua, yaani tunataka kulala nao. Angalia, walikuwa very corrupt na ni wanaume. Sodomizing hao, gayism hao, hawataki wanawake, wanataka wanaume hawa.
Gayism.
Na wako hata leo wanasema haki yetu. Unajua utawaona. Lakini Lutu akawaambia nini? Si usome.
6 inasema, Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake,
Ndio, ndio. Akatoka akafunga mlango nyuma yake. Soma.
akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi.
Nini? Nini? Na wasi ndugu zangu, msifanye vibaya. Kwa nini?
Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume,
Ndio. Niko na wasichana wangapi ambao watajua nini?
wawili hawajajua mtu mume, nawasihi nitawatolea kwenu mkawafanyia vilivyo vyema machoni penu.
Twende. Nimekubali. Lutu akawaambia, nimekubali kuwapatia watoto wangu, wasichana wangu wawili wajajua mwanaume, muwafanyie mnavyotaka, lakini hao wanaume wachaneni nao. Lakini walikataa, hakuna, hatutaki hao. Si usome hapo.
Inaendelea na kusema, tazama, ninao mabinti wawili ambao hawajajua mtu mume, nawasihi watawatolea kwenu mkawafanyia vilivyo vyema machoni penu, ila watu hao msiwatende neno,
Ndio. Ehe. Twende. Watu hao msiwatende neno,
kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
wamekuja chini ya dari yangu. Ehe.
9 Wakasema, ondoka hapa.
Ehe. Ondoka hapa.
Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni.
Ehe. Tulia. Angalia. Sodoma walikataa wanawake, wakawa wanalala na wanaume. Sasa hiyo Mungu akasema tabia hiyo itafanyika siku za mwisho, siku za mwisho. Yeremia 17 aya yake ni ya 9. Watu leo wanafuata mioyo yao, ati kile moyo wake unamwambia sio kile Mungu anamwambia, na wanalia pia, hii ni haki yao. Angalia, huyu ni mwanaume wanafanya harusi, pasta ndio huyo anaunganisha harusi ya mwanaume na mwanaume, ndio wanafanya harusi.
Sodoma.
Sawa. Wakati mtaona mambo haya yanafanyika, Mungu alisema haya ni mambo ya mwisho. Sasa tunafunga historia ya dunia. Maandiko yanasema nini?
Kitabu ni Yeremia 17:9.
Ndio,
Moyo huwa mdanganyifu, mdanganyifu kuliko vitu vyote,
moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
ugonjwa wa Kisha nani awezaye kujua?
Nani? Moyo ni mdanganyifu, na watu wengi wamedanganywa kwa mioyo yao. Nani awezaye kujua? Hawa ni wanaume kwa wanaume wanaoana, si wewe uangalie. Mungu alikataa tabia hii ya kisonono, lakini bado watu hawaelewi, hata viongozi, wanawake kwa wanawake wanaoana, na inafanyika hata kwa makanisa, wanasema ni haki yao. Angalia, hawa ni wa dini. Mungu alikataa hii tabia, na ndio Yesu akasema nyakati za mwisho mambo haya mtayaona, wanaume kwa wanaume wataoana. Si wacha nikuonyeshe, usiseme ni mambo yako, wacha nikuwekee video, usiseme ni mambo yako. Dunia hii inaisha, watu wanaume kwa wanaume wanaoana leo, na ndio Mungu alisema itafanyika mambo haya, ila hali sisi tumekaa tumenyamaza, hatushughuliki na hatuangalii mambo haya, maana yapo na yanafanyika, sio hapa peke yake, dunia nzima, wanaume kwa wanaume wanaoana. Si wewe uangalie, ni hatari sana na ni uchungu. Zote ziko kwa mitandao, iko wapi, kila mara.
I just want to give God the glory. His people have rallied, and you are a strong people. We serve a living God who knows exactly where each and every one of us is at. Just keep on pressing. Don't let down, because he is here. He's worthy, he's worthy. I love you guys. Thank you so much. I just want to give God the glory. He is.
Na wanaambiwa keep on pressing, lazima serikali itutambue, lazima watambuliwe hawa. Wapendwa, wacha uangalie dunia nzima, sio hapa peke yake, dunia nzima, wanaume kwa wanaume.
I want you to know I'm a little nervous today. This is my first marriage. Okay.
Angalia harusi ya wanaume kwa wanaume.
Repeat after me. David will go first. David, do you take Peter to be your lawful wedded husband, to love, to honor, to comfort, and cherish him from this day forward, forsaking all others, keeping only unto him for as long as you both shall live?
I do.
And now, Peter, do you take David to be your lawful wedded husband, to love, honor, comfort, and cherish him from this day forward, forsaking all others, keeping only unto him for as long as you both shall live?
I do.
David, do you have a ring? I hope. David, please put the ring on Peter's finger. Not yet, not yet. Don't rush the ceremony. David, please repeat after me. I, David,
I, David, take you, Peter, to be my husband,
take you, Peter, to be my husband, to have and to hold from this day forward,
to have and to hold from this day forward,
for better or for worse,
for better or for worse,
for richer or for poorer,
for richer or for poorer,
in sickness and in health,
in sickness and in health,
to love and to cherish,
to love and to cherish,
from this day forward till death do us part.
from this day forward to death do us part.
Peter, if you will now put the ring on David's finger. Peter, please repeat after me. I, Peter, take you, David,
I, Peter, take you, David,
to be my husband, to have and to hold from this day forward,
to be my husband, to have and to hold from this day forward,
for better or for worse,
for better or for worse,
for richer or for poorer,
for richer or for poorer,
in sickness and in health,
in sickness and in health,
to love and to cherish, from this day forward, till death do us part.
to love and to cherish, from this day forward, till death do us part.
By the round of applause. By the power recently vested in me by the state of New York, I now pronounce you married. Congratulations. Your kiss, please. I want you to know I'm a little nervous today.
Haya
This is my first marriage.
wapendwa,
Okay.
hii kitambaa mtengeneze.
Repeat after me. David will go first. David.
Wapendwa, hivyo ndio watu wanafanya katika dunia, mwanaume wanaoana na mwanaume. Yesu alisema itafanyika. Mungu alipinga tangia zamani ya kwamba hakuna uhusiano wa mwanaume na mwanaume. Sitwende kitabu cha Mambo ya Walawi
Mambo ya Walawi 18:22.
18:22 nasema nini?
Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke.
Mungu anakataa usilale na mwanaume mfano wa kulala na ni nini?
Mwanamke machukizo.
Atia ni machukizo. Lakini leo watu wanalala na nani?
Na wanaume.
Watu wanalala hata na umbwa. 19:27 Mambo ya Walawi, Elia. Watu wanalala hata na umbwa. Mungu anasema usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo kwa Mungu. Biblia inasema nini?
18:23.
Dunia nzima.
A simple question was put to the people of Ireland. Will you support the marriage of two people of the same sex? And they answered with a resounding, we will. I'm 57 years old on Monday, and for the first time in my life, I feel like a first-class citizen in my own country.
It means the world. I'm not less than anyone else.
This is a truly historic day for this country.
It is important for me to go ahead and affirm that I think same-sex couples should be able to get married.
Portugal's parliament says yes to gay marriage. Mexico City has legalized gay marriage.
Le gouvernement présente un texte de loi de grand progrès, de grande générosité, de fraternité et d'égalité.
To me, it means that more love is more love. It's quite simple, and I'm happy for this country.
It's very exciting, we're making history. Prime Minister Xavier Bettel married his partner Gauthier Destenay to become the first EU leader to marry someone of the same sex.
The country had become the first in Latin America to legalize same-sex marriage.
Uruguay's 92-member Chamber of Deputies voted in favor of a bill called the Marriage Equality Project.
Parliament voted allowing homosexual couples to marry and adopt children.
So I don't support gay marriage in spite of being a conservative. I support gay marriage because I am a conservative.
Yaani angalia vile dunia imechanganyikiwa. Hawa Walikataa. Wacha vile tunasema huko hata Kenya, Wakenya ndio hao.
Earlier today, tens of Kenyans identifying themselves as gays and lesbians marched on the streets of Nairobi demanding what they call recognition by the government. Sophia Wanuna reports on the procession that was part of the global activities to mark the International Day Against Homophobia.
Mbona mnajifunika uso? Fungueni uso bana tuone.
These are the stairs that greeted the march by the lesbian, gay, bisexual, transgender and intersex supporters in Nairobi.
Nenda katikati huko muone vile mtafanywa.
They were commemorating the International Day Against Homophobia, which is an aversion to homosexuality and homosexuals. Biphobia, an aversion felt toward bisexuality and bisexuals, as well as transphobia, hostility towards people who are transgender.
We believe that the fear of people come from a lack of visibility and a lack of their understanding. And so what we want to do is lead a dialogue based on facts and information and our visibility.
They want increased respect for their human rights. The group say they want to promote dialogue on sexual and gender diversity to advance their full participation, equality and inclusion in Kenya. KTN said the views of a section of Kenyans on what they think about the gays and lesbians' demand for recognition.
Hiyo kitu ni mbaya sana. Juu Mungu hakuwa mjinga akiumba mwanaume na mwanamke.
It is a personal decision, but a man marrying a man, I don't know, as a Christian, a man was created for woman, woman for man.
Ni kama dunia inaisha. Na ile mambo unasikiaga mambo ya ushetani si ingine, ni inajitokeza.
It is not natural. Let me just say like that.
Hata Mungu mwenyewe amekataa. Na wanawake wataolewa na nani?
The procession comes weeks after an Australian citizen living in Kenya filed a petition at the High Court challenging the Sexual Offences Act. He wants the court to make a decision on the rights of gay people in Kenya and declare the Sexual Offences Act discriminatory towards homosexuals. The Kenyan society, like in most African countries, is deeply conservative on sexual matters, and whereas there is no express law against same-sex relations or marriage, the constitution only allows marriage between a man and a woman. Sophia Wanuna, KTN.
Earlier today, tens of Kenyans identifying themselves as gays and lesbians marched on the streets of
Wacha wapambane. Watu wanapambana kwa kazi ya bure. Wapendwa, hizi ni dalili za nyakati ya mwisho, na Mungu aliona watu hawa. Kitabu cha Warumi 1 aya yake ni 24. Mungu aliona na akakataa uhusiano huu, lakini leo watu wameenda kinyume cha Mungu. Kuna fungu tunaisahau hapa, kuna Mambo ya Walawi 18:20 ama
Mambo ya Walawi 20:22.
20:22 huku
Nilisoma 18.
soma Mambo ya Walawi 20 aya yake ni ya 13, alafu ndio twende Warumi 1:24. Twende
Inasema Mambo ya Walawi 20:13, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo.
soma. Ndio, ndio, hao watu wamefanya nini?
Machukizo.
Angalia, vitu Mungu anakataa ndio watu wanafanya, vitu Mungu anataka watu wafanye ndio wanakataa. Warumi 1:24.
24 inasema
Tabia ya Sodoma iko duniani leo, tunafunga historia ya dunia. Soma.
kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao za mioyo yao.
Kwa ajili ya hayo, kwa sababu moyo ni mdanganyifu, Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Love it is not a feeling. Watu wanadhania mapenzi ni feeling. Love it is not a feeling.
It is a principle.
We don't fall in love.
We rise to love.
Lakini wengine wamefall kwa nini?
Wamefall in love.
Wengine wanasema love is blind. Uko na mtopo. Love ikiwa blind hautaona mbele, hautaona. Tapenda mwanaume. Mungu alikataa. Mungu anasema Aliwaacha wafuate mioyo yao. Unapokataa kusikia Mungu, Mungu anakuacha uendelee kufuata mioyo yenu, si uendelee na Biblia.
Warumi 1:25 inasema, 24 inamalizia na kusema, hata wakavunjiana heshima miili yao.
24. Ndio wakavunjia heshima miili yao. Hebu isome vizuri.
24 inasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao
Ndio Mungu akawaacha katika tamaa za mioyo yao, ili kwamba wafuate uchafu.
waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Wakavunjiana heshima miili yao. Twende.
Maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Wakabadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Soma.
wakakisujudia kiumbe cha kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele.
Ya kwanza wakashujudia kiumbe. Inaendelea ikisema nini?
Na wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele.
Twende.
Amina. 26 inasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
Mungu akawaacha wafuate tamaa. Hizi ni aibu, hizi ni aibu tupu kabisa. Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Twende.
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa ile sio ya asili, ndio
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke
wakaacha matumizi ya mke,
ya asili, wakawakiana tamaa,
wakawakiana tamaa.
wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
Wanaume wakaanza kutenda yasiyowapasa.
wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Tulia. Mungu anasema wanaume wakawakiana tamaa, wakaanza kupendana, na hawa wamekataa Biblia kwa sababu Biblia inawaonya. Wamekataa Biblia. Ukienda kwake na Biblia hamutaelewana, kwa sababu Biblia imewakashifu na imewakataza ujinga, kwa sababu hataki kwenda kulingana na Biblia. Wamekataa Biblia, tabia ya Wamisri, wakawakiana tamaa. Sasa angalia mpendwa, Mungu anatuonya. Neno la Mungu linasimama imara, hata watu wapinge neno hili. Biblia ndio imebeba taabu, imebeba suluhu ya shida. Nyinyi mchezo mmeanza hapa. Wewe
Mtoto huyu wawekwe viboko hao.
chairman, kaeni chini mnyamaze.
Unajua sikio la mtoto aliko kichwani liko takoni kulingana na.
Haya, Mungu akasema watu hawa wamevunja heshima, na kwa ajili wamevunja heshima wakakataa. Tunaona Biblia ikachomwa, maana maandiko inasema mnyama atokaye kuzimu atafanya vita na neno la Mungu na kushinda, na mizoga yao itakaa katika nchi ile kuu inaitoa kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Sasa nataka tuangalie ni vipi Biblia hizi ziliweza kuharibiwa na kuchomwa. Lazima tuangalie huyu mnyama anainuka kuanzia 1798 anachoma Biblia, amekataa Mungu, inaitwa atheism. Watu wa ndio Yesu Paulo akasema ukengeufu utakuja, yaani ukengeufu, watu wataacha ukweli wa uamini uongo. Hiyo ni Wathesalonike wa pili 2 kuanzia mstari wa kwanza. Jambo la nne, mnyama huyo ana tabia za Kisodoma. Tumeangalia tabia za Kisodoma ni gani? Jambo lingine, hawa waliokuja ni falme gani hii ambayo ilikuja na ikachoma Biblia? Katika Ufunuo 11 inazungumzia ufalme wa Kifaransa. 1798 Wafaransa waliingia wakaja wakiongozwa na huyu anaitwa General Berthier. Akakuja General Berthier, wakawashika Wakristo mateka, Walipowashika mateka, wakachukua Biblia na wakazichoma. Walipozichoma, walikuwa na kikosi yao inaitwa This is Atheism, na Wafaransa ndio waliweza kuongoza, wakachoma Biblia. Wakristo, wakati Biblia zilichomwa, Wakristo walikuwa wanajificha kwa choo, wanararua karatasi ya Biblia, mtu anaingia nao kwa choo, anaanza kusoma. Leo ziko free, hamsomi. Huyu kiongozi huyo, huyu ni huyu kiongozi. Na walikuwa na chama yao ilikuwa inaitwa Jacobins. Walikuwa wanapenda kuvaa mavidi sana hawa wa Jacobins. Walikuja na system yao. Maneno haya sitaki kuyasoma kwa ajili ya muda, unayasoma hapo kwenye mwenyewe unajisomea, hata kwa runinga utaweza kujisomea. Kuinuka kwa Wafaransa na wanafilosofia wake na njama ya kuangamiza Biblia. Ajenda ya Wafaransa, njama yao ilikuwa ni kuangamiza Biblia, na ndio huyo anaitwa mnyama atokae katika kuzimu. Na walipokuja na tabia hiyo,
Mafundisho haya
mafundisho haya
yakaingia.
mafundisho, wakakataa uumbaji wa Mungu. Mungu anachukua udongo anaumba mwanadamu. Si kitabu cha Mwanzo 2:7, hebu angalia pale. Mungu anachukua udongo anapulizia mtu pumzi ya uhai. Wakakataa the creation of God, wakaleta hii tunasoma mpaka shule. Hatu wewe ulikuwa nani?
Nyani.
Nyani. Unaona? Matibabu ya babu ya babu yetu alikuwa nyani.
Soko.
Alianza hivi mende, akakuja nyani, akakuja baboon, akakuwa mtu. Hivi ndio watu wanafunzwa. Hata ukiangalia katika form, ni form 2 ama form 1, kuna hii somo evolution. Watu wanafunzwa ya kwamba Mungu hakuumba, bali watu walikuwa monkey. Maandiko yanasema nini?
Kitabu ni Mwanzo 2:7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ndio. Mungu alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
moto. Lakini hao wanaambia watu walikuwa nini?
Walikuwa manyani.
Angalia. Hivi ndio watu wanafundishwa. Leo manyani iko, kwa nini haikui watu? Na kama watu walikuwa manyani, mikia ilienda wapi? Angalia, mafundisho haya yalitoka kwa Wafaransa. Wakakataa Mungu, naambiwa sijui ome wote, Homo sapien,
Homo habilis, Homo erectus.
Habilis, Homo sapiens, erectus, Homo sapiens sapiens.
Homo erectus, Homo sapien.
Homo sapien is the most advanced.
Sasa hivi ndio watu wanafunzwa, kwa sababu Wafaransa walikataa Mungu hakuumba. Leo hii watu wanaambiwa dunia hii kuumbwa kulitokea na mlipuko, Big Bang, sio?
Chimbuko.
Da.
Theory.
Alafu nini? Dunia ikatokea. Mungu hakuumba dunia. Hivyo ndio watu wanafunzwa elimu hii. Mungu anatukataza elimu hii ya ukora na ujanja. Wacha uangalie. Hawa wakaingia, inaitwa evolution theory. Wakaingia na kudanganya. Hii ni tabia ya nyoka. Mwanzo 3:1, 3:4, 3:4.
Kitabu ni Mwanzo 3:4 inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Ndio. Nini? Nyoka alisema hakika mtafanya nini?
hamtakufa,
Mungu anasema mtakufa, nyoka anasema kila siku shetani ako kinyume na Mungu.
hamtakufa.
Mtumishi, hii kama tungeiweka mada wiki ijayo kidogo, hii ya
Naam. Naam. Hii ya evolution hii.
Darwin, Charles Darwin.
Na pia Branham. Sasa ukiangalia wanaofuata Mafundisho ya jamaa anaitwa Branham. Branham anasema ya kwamba shetani ndio alilala na Eve wakazaa Kaini.
Chukizo.
Nikawauliza, mulitoa wapi? Maana mwanzo imeweka kila kitu sawa, lakini watu wamekuja na elimu yao na madanganyo matupu, na watu wameacha Biblia wanafuata elimu za watu hawa. Si Warumi 2:12:2 wamekataa. Warumi 12 aya yake ni ya pili. Hawa kazi yao ni kudanganya watu, na mpaka shule unafundishwa hivyo, ukiweka vile unajua unaanguka mtihani, ya unaanguka. 12:2 na 80 tuende.
Warumi 12:2.
Ehe,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Mungu anatuonya tusifuatishe namna ya dunia hii. Soma.
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
Tugeuzwe kwa kufanywa upya mioyo zetu.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu.
Mbele tujue mapenzi ya Mungu yaliyo mema yanayompendeza na ukamilifu. Wakorintho wa kwanza 7:31. Lazima tujue mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ukamilifu. Lakini leo watu hawataki kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, na ndio huyo akakuja, when the environmental changes the species. Unasikia mtu anasema wakati environment ilibadilika, the species changes to adapt. Eh? Na ndio huyo anasema fashion, the devil will pollute the environment through the media so that the species youth will change to adapt. Amebadilisha. The devil will pollute the environment though through the media, TV. Leo unaona watu wanawekewa makatuni, monkey zinaongea, si ndio? Mnadhania hiyo ni entertainment? Monkey zinaongea, paka inaongea. Ni nini watoto wanafundishwa?
Theory, just Darwin theory.
Eh?
Ya.
Hiyo ni theory ya jamaa huyo ambaye ameleta evolution na shetani amechukulia pale, maana aliinua watu hao wamekuja na false theory. Maandiko yanasema nini? Wakorintho wa kwanza 7:31.
Inasema, na wale wautumiao ulimwengu huu
Ndio wale watu ambao wanatumia ulimwengu huu
kama hawautumii sana,
kama vile hawataitumia sana,
kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita.
mambo ya ulimwengu yanapita, yanapita, ya ulimwengu yanapita. Haya, who was Karl Marx? Huyu jamaa alikuwa genius, akiwa na miaka 2 alikuwa na uwezo wa kufanya huyo mambo ya alphabet yote alikuwa nayo kwa kichwa akiwa na miaka 2. Huyu kuna watu wanazaliwa wakiwa genius halafu wanapotea. Sasa hawa wamekuja wameweka, they are striking analogy in history. The Jacobin of 1793 has become the communist of our days. Hawa na walipokuja Wafaransa sasa wanataka kuchukua, wanang'ang'ana, wanataka superpower. Angalia hiyo sitaki. Sasa niko hapo. Walikataa Biblia na leo hii, zamani Biblia ilichomwa na Wafaransa, leo Biblia imefanyiwa nini? Angalia, hizi ni version za Biblia ambazo tuko nazo na haya ambazo ziko na zile zimetolewa. Hizi ni haya zimetolewa kwa hizi version. New American Standard Version Wametoa haya 909. Revised Standard Version imetolewa haya 788. New International Version NIV
Not inspired version.
imetolewa haya 695. Good News Bible imetolewa haya 614. Amplified Bible imetolewa haya 484. Old Catholic Douay imetolewa haya 427. Old Jehovah Witness Bible imetolewa haya 120. New King James Version wametoa haya 1200. Biblia na haya ambazo zimetolewa. The only Bible ambayo haya zake ziko sawa ni King James Version.
Agano la Kale. Authorized King James Version.
Hiyo authorized. Sio hizi. Sijui reverse something.
Not inspired version.
Wana reverse nini? Utapata Biblia iko na Bible inaitwa Jerusalem Bible and Common Bible Version. Tafsiri hizi zina vitabu 6 zilizoongezwa. Mungu anasema msiongeze wala kupunguza, lakini hizi zimeongezwa Deuterocanonical, na hivyo kuwa na vitabu 72 badala ya 66, 72 books instead of 66. Utakuwa na Bible unapata imeandikwa kitabu inaitwa Tobit. Utapata Bible imeandikwa Baruch.
Baruch Maccabees.
Tunasoma kitabu cha Baruch. Utapata Maccabees, Ecclesiastical 1, Ecclesiastical 2, the Book of Wisdom. Wakati Michuki alikufa, hii ndio kitabu ilisomwa, the Book of Wisdom. Chapter 3 verse 14 inasema watu wakikufa wanaenda purgatory.
Na ukisoma hiyo kitabu kina ujinga mwingi.
Na ukisoma hii kitabu inaambia ya kwamba mtu akifa akiwa mwenye dhambi, kuna pesa familia inalipa, alafu watu wanakuja kuwaombea, wanaombea maiti, wanaitoa to the ashes to where? To glory.
Promotion to glory.
A promotion to glory. Unaona watu wanaenda wanaombewa.
Si hata tuliwa mada ya wafu tuliwaambia obituaries.
Hizi kitabu hizi. Na ukisoma hii ya Baruch, nilisoma hii kitabu kichwa ikaniuma. Hii kitabu imeandika kuna jamaa watu ambao wakati Wayahudi walikuwa wanauawa, kuna jamaa alikuwa anawabeba. Yani hiyo ni. Kuna imani bila matendo na kuna watu wanaamini kwa matendo, si ndio? Kuna watu wanasema matendo yao ndio itawaokoa. Sio matendo yetu inatuokoa, ni imani ndani ya Kristo Yesu ndio inatuokoa. Lakini kitabu inafundisha imani ati yale mazuri. Ule jamaa alikuwa anabeba hiyo maiti anaenda anazika. Ati sababu ya hiyo ataenda mbinguni. Ishi. Ununue Biblia hard copy. Muachane Ufunuo 22:18. Muachane na hizi. Nataka tuangalie haya ambazo zimetolewa kwa vitabu hizi. Tutaanza na Mathayo 5:44 King James, alafu tuangalie kwa hiyo ingine. Maandiko yasema nini?
Kitabu ni Ufunuo 28
22:18. 22
22:18 inasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
ndio. Twende. Ndio. Twende.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Sasa angalia, mtu akiondoa Mungu atamuondoa, mtu akiongeza. Angalia, tunaanza na Mathayo 5:44. Tunaangalia tafsiri hizi za Revised Standard Version, Good News Bible hizo.
Tunaangalia Mathayo. Wacha sasa wewe mulika tu hapo ndio watu wapate akili hiyo. Mathayo 5:24 inasema hivi, 44, but I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you. Hiyo ni King James Version. Haya, America Version inasema hivi, but I say unto you, love your enemy and pray for them that persecute you. Wametoa nini? Bless them that curse you. Ndio unaona Wakristo leo hii hawana huruma. Unamchokoza, anaweka Yesu chini. Wanakunja ngumi, anamaliza, anavaa Yesu. Angalia kitabu ingine, hiyo ni makosa. Mathayo 6:13, King James Version inasema, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Maombi Yesu aliambia wanafunzi waombe. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Haya, angalia hiyo Revised Standard Version inasema, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For whose kingdom? Haina ufalme wa Yesu. For thine is the kingdom and the power. Hapa Revised hii haina ufalme wa Yesu. Kuna Bible utasoma haina Yesu hata. Haina hata ufalme wa Yesu unakuja lini? Hakuna. Muwe makini sana. Kitabu kingine Mathayo 25:13, King James Version inasema, watch therefore, for you know neither the day nor the hour where the Son of Man cometh. Revised Standard Version wanasema, watch therefore, for you know neither the day nor the hour. Wanani kukuja? Hawana ufalme wa Yesu. Yesu hakuja. Karia. Hiyo ni makosa makubwa. Mathayo 24:36 inasema hivi, King James Version, but of that day and hour no knoweth no man, no, not the angel of heaven, but my Father alone. Yesu akasema siku ya kuja kwake hakuna mtu anajua ila Baba peke yake. Hao wanasema hivi, but of that day and hour no one knows, not even the angel of heaven, nor the Son. Yani hata Yesu hajui, but the Father only. Angalia, wameongeza. Mungu anakataa kuongeza. Mathayo 20:22 inasema hivi, King James, but Jesus answered and said, ye know not what ye ask. Are ye able to drink of the cup that I shall drink of, and to be baptized with the baptism that I am baptized with? They say unto him, we are able. Sasa angalia ile Revised Standard Version anasema, but Jesus answered, you do not know what you are asking. Are you able to drink the cup that I am to drink? They said, we are able. Ubatizo hakuna. Ndio maana watu wanabatizwa kwa kikombe, wengine kwa birika, wengine pastor anakunywa maji 5 liters, anapanda kwa mti anawakojolea. Wanasema wamebatizwa. Maana ubatizo wa Yesu wameikataa. Ingine ni hii kitabu hiyo hiyo 23, 20:23. And he said unto them, ye shall drink indeed of my cup, and be baptized with the baptism that I am baptized with. But to sit on my right hand and on my left is not mine to give. Yesu akawaambia, ubatizo niliyobatizwa mtabatizwa, lakini mambo ya kukaa mkono wa kuume hiyo mimi sielewi. Revised Standard Version inasema, he said unto them, you will drink my cup, but to sit at my right hand and at my left is not mine to grant, but it is for those for whom it has been prepared by my Father. Ubatizo hakuna. Kuna Bible utasoma ukose ubatizo. Sasa angalia Ndio unaona watu wanabatiza mpaka watoto wadogo, mpaka watoto wanabatizwa. Sasa nataka uangalie ukora hii imejaa katika dunia, ukora ya ajabu imejaa kwa dunia. Mungu anaipinga na Mungu anakataa mafundisho haya. Ndio unaona watu wanabatizwa ubatizo bandia. Nataka uangalie mpendwa, Mungu anataka tufuate ukweli wake. Mungu anataka tufuate ukweli. Tutaona ubatizo kama hizi. Leo huyu anabatizwa ubatizo kama hii. Hiyo ni ubatizo. Wanabatizwa. Hiyo ubatizo angalia ingine, ndio hii ubatizo. Watoto wanabatizwa.
Mateso kwa watoto.
Hivi ndio shetani anafanya watu wa Mungu kwa makanisa. Yesu alisema ubatizo ni mmoja wa maji mengi. Maandiko inasema nini? Kitabu cha Waefeso, Waefeso 4 aya yake ni ya 5. Yesu alisema ubatizo ni mmoja wa maji mengi, lakini leo watu wanabatizwa kwa sababu Biblia zao haziongei kuhusu ubatizo. Biblia inasema nini?
Kitabu ni Waefeso 4:5 inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Ndio. Ndio. Ubatizo. Ubatizo ni ngapi?
Mmoja.
Yesu alibatizwa mto Yordani. Ubatizo ni mmoja. Lakini angalia hapa, watu wamekataa ubatizo wa kweli wa Kristo, wamefuata ubatizo wao. Ubatizo ni huu, ubatizo wa kweli. Hivyo ndio watu wanabatizwa hivi, watu hivyo tunabatizwa hivyo. Haukuli kuku, haulipi. Leo watu wanalipisha mpaka ubatizo. Hivi ndio watu wanabatizwa, watu wazima, wale wanajua, wamesikia Injili na wakaamua kubadilika, wanabatizwa. Wacha hii ukora, watu wanafanyiwa kwa makanisa wakinyimwa wokovu. Yesu anasema msipozaliwa kwa maji na kwa Roho hamwezi ona ufalme wa Mungu. Lakini wengine wamekuja na ubatizo yao bandia, watu wanawekewa vitu ambazo haziko. Ndio Mungu akaona akasema, wafalme hawa wamekuja na wamekuja kulaghai watu kwa makanisa. Na ndio unapoangalia Mathayo 20:16 pia nao walibadilisha maandiko, inasema so the last shall be first and the first last, for many be called but few are chosen. Wengi wameitwa, wachache wameteuliwa. Revised Standard inasema so the last will be first and the first last. Hivyo hakuna for many be called but few chosen. Ndio watu wamejaa, wajachaguliwa na Mungu, walijichagua. Mathayo 18:11 inasema for the Son of Man come to save that which was lost. Yesu amekuja kuokoa kilichopotea. Hii Revised Standard Version haina hiyo fungu, haina yote completely, haina.
Hii ni ukora. 17:21 Mathayo. Howbeit this kind goeth not out but by prayer and fasting. Kwa maombi. Revised Standard aina hiyo ni mabiblia watu wako nazo, lakini zimechomolewa. Mathayo 16:18 inasema, and I say also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gate of hell shall not prevail against it. Hawa wanasema Good News Bible, I tell you Peter, you are a rock. Tunaona watu wanasemanga Petero ni nani? Mwamba ni Yesu. Wa Petro wa kwanza 2:4, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Hawa wakaleta ukora, na walipoleta ukora, wapendwa, injili ya Mungu watu wakaijaribu. Tukaingia kipindi cha zama za giza. Maandiko yanasema nini?
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro 2:4 inasema, mwendee yeye
Petero wa kwanza, soma. Petro anasema muendee yeye jiwe ambalo liko hai,
jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu,
limekataliwa na wanadamu,
bali kwa Mungu ni teule heshima.
lenye tulia, tuendee yeye jiwe lililo hai. Wapendwa, kesho tutaangalia kipindi hiki cha zama za giza, maana ufalme huo baada ya Wakristo kunyang'anywa Biblia na zikachomwa, Warumi wakaja wakawaua Wakristo. Kesho tutaangalia zama za giza, nini ilifanyika, ni jinsi gani watu wa Mungu walikufa, ni jinsi gani Ukristo ulikuja. Sio rahisi rahisi vile watu wanafikiria. Watu wanataka Ukristo rahisi rahisi wa kuimba na kucheza. Wapendwa, acha nikuibie siri. Zamani watu wa Mungu waliuawa kwa sababu ya ukweli, sababu ya ukweli. Tusimame. Hata na sisi tunapaswa kufuata ukweli na ndio ufuatilie mafundisho haya, maana Mungu atakubariki unapoyasikia haya. Pia tunayarekodi, utaweza kuyapata YouTube, yatakuwa pale kuanzia kesho. Kuna yale tunayasukuma leo kwa mtandao, unaingia pale wewe mwenyewe unatazama na ufundishe na wengine. Mungu azidi kutulinda, maana ukweli huu itafika mahali hautahubiriwa, watu hawatasikia, watu hawatajua. Kwa hivyo tuweze kushika injili ya Mungu na tufuate ukweli wake. Kwa ajili ya muda tutaweza kuomba Mungu atujalie neema zake tena kesho tukutanike tukiangalia kipindi cha zama za giza. Tuombe. Baba na Mungu Mwenyezi, tunashukuru sana, ni asante kwa vile umekuwa nasi, umetulinda na ukatujalia neema zako. Endelea kutuongoza Kristo. Mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba msamaha. Wale wote wanasikiza, Mungu naomba ya kwamba uzidi kuwa pamoja nao. Tunapoenda manyumbani, tembea nasi, tuongoze usiku huu. Naomba haya kwa Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amina.
Mungu aweze kuwabariki. Kesho pia tupatane.